Maisha ziliteka anga katika hafla ya mazishi aliyekuwa mbunge wa Bumula Lawrence Sifuna katika eneo la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma. Kinara wa Azimio Raila Odinga akiwasuta wabunge kwa kutelekeza majukumu yao ya kuwatetea wananchi. Aidha, Odinga amemtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kujiuzulu akisema kuwa anahudumu kinyume cha sheria. Wanji Sostin alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amewasuta wabunge kwa kile anasema ni kutelekeza majukumu yao kwa ubaguzi na bila kuzingatia kanuni za bunge, Raila akisisitiza kuwa bunge limetekwa nyara na serikali.
Bunge inatakikana hiyo ni inaangalia kazi ya serikali kuu, lakini kama bunge inafanya kazi ya serikali kuu, sasa nani ata oversight bunge? Sasa kama bunge yenyewe imefinywa mateke, manake sasa kama serikali kuu imeleta sheria ambayo ni mbaya, takana bunge itetee haki ya wananchi.
Is to ask my colleagues whom we are in parliament together not to allow parliament to be taken hostage by the executive.
Raila amemtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kujiuzulu kama kiongozi wa chama cha Ford Kenya, akisema kuwa anahudumu kama spika kinyume cha sheria.
Speaker must be somebody who is neutral. A speaker must be non-partisan. You cannot be a speaker if you remain a member or a leader of the Conservative Party or Labour Party. Huwezi. Mpaka ujiuzulu cheo chako ya kichama ndio wewe unaweza kuwa neutral speaker.
Akizungumza katika mazishi aliyekuwa mbunge wa Bumula Lawrence Sifuna katika eneo bunge la Kanduyi kwenye kaunti ya Bungoma, Raila amemtaka Rais William Ruto kutupilia mbali pendekezo la kubinafsisha taasisi za umma, akisema kuwa kamwe Wakenya hawajahusishwa katika mpango huo.
Wanaona wanasema wanataka kuuza mashirika ya serikali, KPA, ati NOC, ati hizi Mumias, Nzoia na kadhalika. Na bunge wenyewe tayari wamesema sheria moja maleta ati bunge isikague kazi ya serikali.
Hata hivyo, nipe nikupe ya siasa za umoja wa jamii ya Mulembe baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja wa Kenya hazikuachwa nyuma, ubabe wa nani ni nani zikitawala.
Hakuna leader yote ambaye yuko kwa Kenya Kwanza government ambaye ameita mimi kama Oparanya kutoka Butere kuja tukae tuongee mambo yetu. Wako busy.
Politics of Kenya is also regional. I want to support him that we must also panga ourselves. Kuja negotiate with other people, we must also remain united and have one leader that we respect.
Tuheshimu rais wa Kenya yule ako, tuheshimu hata makamu wa rais wa Kenya ako, ndiposa hata nyinyi mkichukua uongozi mtaheshimika.
Which other unity are you people looking for? Which other unity? For as long as we can see that when it comes to interests of the issues of the community.
Pande ya Western Kenya sisi tunakuanga united by funerals.
Aliyekuwa mbunge wa Bumula Lawrence Sifuna alizikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Seritanya eneo bunge la Kanduyi. Sifuna aliyekuwa mbunge kwa mihula minne ameombolezwa kama mwanasiasa shupavu aliyekuwa na msimamo thabiti.
Huyu mtu anaitwa Lawrence Sifuna. If you look at the annals of Parliament of the Republic of Kenya, him and Shikuku, there were two things they used to do. Lawrence asking questions every day. Second, motions. And they were there all the time.
If Lawrence Sifuna had not been a man of principle, I would not have associated Edwin Sifuna with Lawrence Sifuna.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Asante.